Wako tena kwa heshima, kwa shukrani na kwa unyenyekevu, tukitambua kwamba wewe ni Mungu wetu. Jina lako ni kuu sana, jina lililo na nguvu na mamlaka, jina listahililo kuaminiwa na kila akuaminie hatatahayarika. Naomba tukupe nafasi tena kusema na maisha yetu. Maneno yanaweza kutufaa, yanaweza kututengeneza, yanaweza kutufundisha pale tunapohitaji. Tufundishe, tufundishe na utujalie mioyo yenye kupokea. Unapohitaji kutufariji na kututia nguvu na kututia moyo, tunaomba utende hivyo, tukupe nafasi katika mioyo yetu, ili tusiangalie yasiyoonekana, yale ambayo yamekuwa mazito juu yetu na kutuzinga, lakini tuiangalie neema iliyo tayari kwa ajili ya kutuhudumia, iliyo juu ya yote yanayotuzingira. Kwa kuwa ulisema yeye aishie ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Ninaomba ukatujalie pale tunapohitaji, utuonye, ili ya kwamba mambo kadha wa kadha yasiyokupendeza ndani ya maisha yetu tunayoona tuyaache na yaondoke maishani mwetu. Tusaidie pia katika hilo, na utupe moyo wa kufundishika, moyo wa kuonyeka, moyo wa kuongozeka na moyo wa kuelekezwa, ili ya kwamba Mungu wetu tuweze kuwa miongoni mwa wazirithio baraka kwa imani. Naomba unipe nafasi tena na unijalie kusema na kanisa, unipe neema na ufunuo, unipe mafuta katika hayo niweze kunena neno lako kwa ujasiri. Unipe ufunuo ambao unatoka kwako katika moyo wako, lakini unipe pia mamlaka katika kunena na usemi, kama alivyosema Mtume Paulo kwamba akiomba kanisa limwombee ili apewe usemi wa kunena kama ipasavyo kunena. Na mimi naomba nipewe usemi niweze kunena na kanisa lako kama ilivyo inipasavyo kunena. Naomba Roho Mtakatifu mkaribishe, watamie mahali hapo, yatamie nyumba yote, watamie anga lililoko mahali hapa, Mfalme, katika jina la Yesu. Akiwepo yule mwovu, yule ambaye anaiba zilizopandwa, kama ulivyofundisha katika mfano wa magugu, kwamba yule mwovu wakipanda ngano, yeye nyuma yao huja na kupanda magugu. Kilichopandwa kinadhofishwa na kilichopandwa na yule mwovu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu utusaidie kusiweko na mwovu atapanda mbegu tofauti na ile uipandayo. Lakini katika mfano wa mpanzi pia ulisema kwamba neno la ufalme linapopandwa halafu likakuta mtu ambaye hakuweka kina watalipokea, likaanguka mahali penye njia, watu kanyaga. Ndio yule mtu ambaye yule mwovu huja na kuiba hilo lilopandwa na lisiwepo tena. Baba, tunakuomba yale maneno ulisema kwa ajili yetu kwa nyakati kama zetu, maana sisi pia tumesikia kama wao walivyosikia. Wote tunasikia kwa namna ile ile ulivyofundisha, watu wakasikia, wengine wakaelewa, lakini wengine hawakuelewa, ili mifano itimie kwamba wako ambao wana masikio ya kusikia lakini hawawezi kusikia, wana macho ya kuona lakini hawawezi kuona, wanakuwa hivyo ili wasije wakaongoka wakapona. Baba, tunaomba siwepo mwana wa hasira katikati yetu ambaye roho ya kutoongoka iko ndani yake, lakini kila mmoja aweke ndani mwake roho ya kuongoka ili kutuponya wote na kuliponya kanisa. Ninakuomba utamalaki na kuomba uwepo na kuomba hudumu katikati yetu, useme katika namna ambavyo tunaweza tukaelewa na utujalie kukuelewa. Naomba nisababishe haya yote katika mikono yako, nikiomba sana kwamba neema yako iwe pamoja nasi, katika jina lenye nguvu la Bwana Yesu tunaomba kushukuru. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini viti mnaviacha?
Ngapi wanajisikia vizuri kwa mbele za Mungu kwenye uwepo wa Mungu jioni ya leo? Amen.
Mungu hasemi tu tumwamini, anataka pia tumjue. Mambo hayo mawili kila mtu awe nayo katika ukamilifu wake, kumwamini Mungu na kumjua Mungu. Haleluya! Kumwamini Mungu na kumjua Mungu, vitu hivyo vitembee pamoja kwa kila mmoja. Haleluya! Si kumwamini tu, lakini ni pamoja na kumjua, na si kumjua tu, ni pamoja na kumwamini. Haleluya, haleluya. Yesu alisema kumjua ni uzima wa milele. Bwana Yesu sasa, kumjua tu, alisema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaweza kuona kwamba uzima wako wa milele unaweza kuwa hatarini, unaweza kuwa at jeopardy, hatarini, ukiwa unadhani una uzima kwa kuwa umeokoka, lakini hauna maarifa ya kutosha kumjua Mungu. Unaweza ukapoteza huo uzima. Watu wanaelewa nachofundisha? Unaweza ukapoteza uzima si kwa sababu hujaokoka, ila kwa sababu una wokovu usiojizingatia kutafuta kumjua Mungu uliyemwamini na aliyekuokoa. Haleluya! Usipoona ni lazima na ni muhimu kujali kutafuta kumjua huyo uliyemwamini, huyo aliyekuokoa. Haleluya! Na watu walimwabudu bila kumjua, kaandika kibao kwenye madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Kumbe Mungu anajulikana, ni wao tu hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anajulikana, ni wao tu hawakumjua. Paulo akasema tumekuja kueleza habari za huyo Mungu ninyi mnayemwabudu bila kumjua. Tunataka mjue. Mwabudu Mungu mnayemjua. Mtumikie Mungu mnayemjua. Mtolee sadaka zenu Mungu mnayemjua. Tunakwenda pamoja. Mwishie Mungu mnayemjua. Mwe na imani kwa Mungu mnayemjua. Mwamini Mungu mnayemjua. Haleluya, haleluya. Ndivyo Mungu anavyotaka. Anataka tumwamini Mungu tunayemjua, na yeye si mgumu kujifunua kwa watu walio na dhamira ya kumtafuta. Anasema wote wanitafuta kwa moyo wao wote, mimi pia nitaonekana kwao, nitajidhihirisha kwao. Mungu si mgumu kujulikana, anatafuta watu wanaomtaka kwa moyo wao wote. Kwao anajifunua, kwao anajidhihirisha, kwao anaonekana, kwao anajitambulisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nataka tuendelee kuzungumza masuala ya kumwamini na tuombe Mungu atupe neema ya kumwamini, lakini ongezea pia na kumjua. Kesho Mungu amenielekeza tuwe na maombezi.
Kesho tutakuwa na maombezi. Maombezi maana yake ni watu kuja mbele za Mungu na haja zao ambazo katika hizo wanataka kumwamini Mungu kuwatendea. Haleluya. Amenielekeza kesho tuhitimishe kipengele cha imani cha kumwamini Mungu kwa maombezi. Nami naamini baada ya maombezi yale kuna watu watakuwa na mengi ya kushuhudia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka sura ya 4 na mstari wa 2. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 kuendelea mpaka sura ya 4 na mstari wa 2. Biblia inasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni nani waliokasirisha? Ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Basi nimeenda sura 4. Basi ikiwa ikalikwa ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Haleluya! Maana ni kweli, mstari wa 2, sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Sema halikuwafaa hao. Zingatia hiyo sababu, kwa nini walisikia neno na halafu ile neno halikuwafaa. Angalia mbele hapo, sababu yake ni kwa nini. Biblia inasema kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Lile neno walilokuwa wakilisikia halikuwafaa, si kwa sababu sio neno la Mungu, si kwa sababu sio unabii uliotoka kwa Bwana. Tunakwenda pamoja, ila kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kesho tutazungumza wakati nikikuandaa kwa maombezi, mahusiano ya imani iliyo ndani ya mtu na maneno yanayonenwa na ulimi wa mtu mwenye imani. Haleluya. Imani na lugha ya mtu aliye na imani vinahusianaje? Haleluya. Na lugha ya imani ndio mama wa hatua za imani. Ni vigumu sana ni vigumu sana kuchukua hatua ya imani. Mtu yeyote anayesema naamini, akikosa lugha ya imani hawezi pia kuwa na hatua ya imani. Na mtu yeyote anayeamini akishafanikiwa kuwa na lugha ya imani hawezi kukosa pia kuwa na hatua za imani. Inaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kesho katika maombezi nitaongelea lugha ya imani. Lakini Biblia inasema hivi, angalieni, jihadharini. Na ndio maana niko hapa nafundisha, niko tunatoa tahadhari au tunajihadhari. Usiwemo katika mmoja wenu. Mmoja wenu maana yake kuna mahali pana watu zaidi ya mmoja, si ndio? Neno mmoja wenu alilotumika kama mtu mmoja linatumika panapokuwa ni mjumuiko wa watu zaidi ya mmoja. Tunakwenda pamoja. Kama hivi Mungu anasema nasi kama kanisa. Tumekutanika kama kanisa tuombe dira na uelekeo wa mwaka tunaotaka kuendea wote kwa pamoja kama kanisa, na si kanisa hili tu, kama dhehebu zima kwa ujumla wetu. Maana haya mambo tunafanya hapa yanaendelea katika kila tawi la Gilgal popote ilipo. Haleluya. Ni maombi ya mjumuiko wa watu waliopatana kuomba. Sasa mkiwa mmepatana kuomba na mkawa na taraja juu ya ahadi fulani, anasema angalieni miongoni mwenu asiwepo mmoja wapo wenu ana moyo wa kutokuamini. Umeelewa vizuri? Angalieni miongoni mwenu asiwepo mmoja ana moyo ndani mwake wa kutokuamini. Moyo wa kutokuamini. Mwandishi huyo ambaye wanatheolojia wana mawazo yasiyofanana. Wewe kusoma mahali mmoja anasema huyu aliandika haya ni yule Yuda ndugu yake na Yesu. Mmoja aliwahi kuandika katika uchambuzi wake. Kila mtu anasema kwa sababu mwandishi wa Waebrania hakujitambulisha, hakutaja ni nani aliandika. Lakini mimi nikisoma Waebrania naona uandishi wa Paulo, kwa hiyo nashawishika kwa nguvu nyingi kwamba mwandishi wa kitabu cha Waebrania ni mtume Paulo. Hata maneno yake ya kuhitimisha kule mwisho kabisa kwenye sura ya mwisho, unaona watu wanaotajwa, wengine wao ni wale walio wanafunzi wa Paulo. Haleluya, haleluya. Niangalie hiyo mstari kidogo. Kwa mfano sura 13 mstari wa 23 anaandika kwamba jueni ya kuwa ndugu yetu Timotheo amekwisha kufunguliwa. Nani anaweza kuzungumza neno kama hilo kama sio Paulo? Kwa sababu Timotheo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Paulo na mtoto wa kiroho wa Paulo, na alitumika katika huduma ya Paulo. Haleluya. Hakuna anaweza kuandika neno hilo kama sio Paulo. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe, ambaye akija upesi nitaonana nanyi pamoja naye. Tuendelee.
Warumi sura 3. Anasema usiwepo katika mmoja wenu moyo mbovu. Wote tunafahamu ukisema moyo, tuanze kwa kutumia mfano huu wa moyo wa nyama, si ndio? Moyo wa nyama ukiugua kwa hali zozote, umeshakuwa moyo mbovu. Hawezi kusukuma damu ipasavyo. Tunasema mtu heartbeats zimebadilika, mapigo ya moyo hayako kawaida. Tunaanza kuongelea watu waliokuwa na pressure, tunaanza kuongelea wengine wanasema moyo umepanuka, tunaanza kusema watu wengine moyo na matundu. Mshawahi kusikia lugha za namna hiyo za madaktari? Moyo na matundu, moyo umepanuka, moyo umekuwa mkubwa, mapigo ya moyo yamepanda. Vyote hivyo ni lugha ya kuelezea moyo mbovu. Sawa sawa. Hiyo ni lugha inayosema moyo ni moyo mbovu, na watu wote walio na moyo mbovu ni watu wanaokaa siku zote kwenye uangalizi wa karibu wa daktari. Ni watu wanaishi na madawa masaa yote kwa sababu wana moyo mbovu. Ni watu walio katika hatari ya kufa muda wowote kwa sababu wana moyo ndani mwao ambao ni mbovu. Uzima wao au uhai wao si wa uhakika, maisha yao si ya hakika. Kwa nini? Ndani wao kuna kaa moyo mbovu, moyo mbovu. Sasa chukulia maana ile ile, urudi katika mambo ya kiroho. Mtu aliye na moyo wa kiroho mbovu, mlinganishe vizuri na mtu aliye na moyo wa nyama mbovu, uone maisha yake yalivyo ya kiroho. Mjifunze jirani yako, moyo ni mzima. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie jichunguze, moyo ni mzima. Kama moyo wa nyama ukiwa mbovu, mtu anaishi kwa mashaka kiwango hicho, anaishi kwa kuungaunga kiwango hicho. Akiwa hana dawa ni kama hana maisha. Asipokuwa karibu na hospitali ni kama hana maisha. Haleluya, haleluya. Asipokaa karibu na sindano za hapa na pale, sijui za kushusha nini, za kufanya nini, hana maisha. Moyo mbovu unamkatalia mtu kula baadhi ya vyakula. Moyo ni mbovu. Moyo mbovu unamwambia usile kile, usile kile, usile kile, acha kile, acha kile, kula hiki, kula hiki. Kula visivyo na chumvi ni jambo la kawaida kwa mtu mwenye moyo mbovu. Haleluya, haleluya. Kukatazwa kula nyama za namna fulani fulani ni kawaida kwa mtu mwenye moyo mbovu. Unajua wengine tunapiga zote, nguruwe, chuma, ng'ombe, kuku, tuna mioyo salama, wengi ndio mbovu. Haleluya. Wanatamani, lakini dokta amesema una moyo mbovu. Haleluya, haleluya. Anatamani nyama choma, lakini dokta amesema una moyo mbovu, usile. Anatamani ile chakula kina chumvi kama watu wengine, dokta amesema usile chumvi, una moyo mbovu. Haleluya, haleluya. Anatamani Una moyo mbovu, una namna dawa kila siku. Sasa Biblia inasema moyo ukiwa na shida kwenye kuamini, mbovu mno. Hauamini upaji wa Mungu, ndio maana kuna shida kwenye utoaji. Hauamini ushindi wa Mungu, ndio maana vita vingi tunajipigania. Hata Mungu angeweka mahali angepigana, hatuwezi kumsubiri. Jina la Yesu barikiwe. Tuna mashaka hata namna ya kumwabudu, kwa sababu hatujui hata kama anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka upako kwenye pipi na kwenye karanga na kwenye vitambaa na kwenye mchumvi, kwa sababu tunafikiri Mungu anahitaji kusaidiwa, damu ya Yesu haijatosha. Mioyo mibovu inashughulika na vinavyoonekana, haiwezi kushughulika na visivyoonekana, kwa sababu mpaka ione. Ikiharibika, mioyo ikiharibika ikawa mibovu, haina imani ndani mwake mpaka aone. Haiwezi mtu moyo wa ndani ukishaharibika ukaitwa moyo mbovu, asichokiona hawezi kukichukulia hatua, kwa sababu hajui kama kipo, kwa sababu ndani mwake hakuna uwezo wa kuamini. Haleluya! Hawaamini uwezo wa Mungu, watu wenye moyo mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Moyo mbovu hufanya watu. Musa ameenda mlimani siku chache tu, si nyingi, mwezi mmoja, wakaanza kudhani amekufa. Na sasa kama Musa amekufa, tunaenda wapi? Tutafute Mungu mwingine turudi Misri. Mioyo mibovu. Yule Mungu asiyeonekana, wanaona hawezi kuwapeleka Kanaani, wanataka Mungu anayeonekana kwa sura ya ndama, wacheze mbele yake, waone Mungu hata washikeshike Mungu, waseme huyo anaweza kupeleka Misri, kumbe sanamu. Maana hawana uwezo wa kuamini Mungu asiyeona, na nchi ambayo hawajaiona hawezi kusema kuamini kama watafika. Wanasema tu tulikotoka tunapajua. Wanakutana kitisho, wanasema kwani Misri hakuna makaburi? Kwa sababu wanapajua. Tulikula matango huko, wanaambia nchi ile ina maziwa na asali, ile nchi ina unono na utele, mtakula kule mkate pasina shida, fedha yenu itaongezeka, dhahabu itaongezeka, mtajenga nyumba, mtakaa. Lakini wanasema hapana, kule Misri kuna matango, kuna nyama, kuna samaki, kuna nini na nini, kwa sababu vile wanavijua hivi hawajaviona. Mioyo mibovu haina uwezo wa kuamini. Wakati wa gharika, Nuhu alikuwa anahubiri hivi hivi, jamani, kuna gharika, kuna gharika, Mungu atafanya nini? Ataleta mvua. Hivi hivi anahubiri. Biblia inasema tunahubiriwa vile vile kama hao, lakini lile neno waliokuwa wanalisikiliza wakati wanahubiriwa halikuwafaa, na halikuwafaa kwa sababu wakati wanalisikiliza lile neno hawakuchanganya imani katika usikilizaji wao. Walisikiliza hotuba, hawakusikiliza neno la Mungu. Hotuba kuisikiliza, anahubiri mwanasiasa yote, huhitaji imani. Kwenye tukio mgeni rasmi atoa hotuba, huhitaji imani, unasikiliza tu maneno. Haleluya! Kwa walikuwa wanasikiliza mahubiri ya wale watumishi wa miaka hiyo kama wanaosikiliza hotuba, hawakuchanganya imani kwenye usikilizaji wao. Faith has life. Imani ina uhai wa yenyewe. Ndio maana imani inatenda kazi ndani ya mtu. Utakisikiliza kwa moyo wa imani, unaanza kuona anaanza kutenda yale aliyosikiliza, kwa sababu there is life in faith. Tunakwenda pamoja? Ndani ya imani kuna uhai fulani unaomuvu mtu Lakini ule usikilizaji wao ukawa unakosa kiungo kinachochanganywa ndani kinachoitwa imani. Kwa yale maneno yakawa yanaishia kama hotuba fulani zisizo na uhai ndani yake, zinasahaulika, zinapotea. Yakitokea mambo halisi, wanatenda kama watu ambao hakuna neno la kuwaongoza walilosikia la imani. Siku moja watu wakamuuliza Yesu, tunafanyaje kufanya kazi ya Mungu? Yesu hakuambia hubiri, hakuambia fanyeni intercession, ombeni sana, hakuambia undeni organization za kimishonari. Waliposema tunafanyaje kutenda kazi za Mungu, akamwambia mwaminini yeye aliyetuma. No ministry without faith. Hakuna utumishi wa Mungu usiotendeka kwa imani. Taka kufanya huduma isiyotendwa ndani ya imani, unafanya kitu cha kidunia tu cha kawaida. Haleluya. Unafanya tu maonyesho kama mwingine yeyote. Hakuambia hubiri, hakuambia jengeni makanisa, hakuambia fungueni makanisa, hakuambia anzeni nani za kimishonari. Alisema, walimuuliza tufanyeje tupate, tutendeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Akawaambia kazi ya Mungu ndio hii, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Ndio kazi ya Mungu. Mwaminini yeye aliyetumwa na Mungu, ndio kazi ya Mungu. Ndani ya kazi ya Mungu kuna jambo linaitwa imani. Huwezi kuamini, huwezi kutenda kazi ya Mungu kwa imani. Unachotenda ni kitu kingine tu. Uko kwenye secular activity yoyo kama nyingine yoyote. Tunakwenda pamoja? Ukiwa unafanya kazi ya Mungu isiyochanganyikana na nguvu ya imani ndani mwako, unafanya chochote ambacho ni secular kama chochote. Tunakwenda pamoja? Tusimame. Naomba jioni ya leo turudie namna ile tulivyomwomba Mungu jana. Mungu atupe neema ya kumwamini. Jioni ya leo Mungu atusaidie. Neno tunalolisikia kutokea sasa na kuendelea, tulisikie tukiwa usikilizaji wetu umechanganyika na imani ndani yetu. Tuamini kutokea leo, kama tunavyofahamu mtu aliye na ubovu wa moyo, mapigo yanapanda au yanashuka, hypertension au hypotension, vyovyote vile anavyojisikia, mara moyo umepanuka, umekuwa mkubwa, vyovyote utakavyoita ni moyo mbovu. Chukua picha hiyo ipeleke kwa maisha yasiyo na imani, ni moyo mbovu vile vile unavyofahamu moyo mbovu unavyokuwa. Ni hali ya hatari vile vile unavyojua mtu mwenye moyo mbovu anavyoishi maisha yasiyo na uhakika. Mtu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini ana safari ya mbinguni isiyo na uhakika, ana baraka zisizo na uhakika, ana huduma isiyo na uhakika, ana maombi yasiyo na uhakika. Orodhesha zaidi, vyote havina uhakika. Ukiwa unafanya vitu hivyo bila moyo wa imani. Mungu atujalie kumwamini. Muombe mwinjilisti